Rushwa, mimi nakubaliana kabisa na Mheshimiwa Rais kwamba rushwa tunatoa. Tunatoa kwa sababu zifuatazo. Kwanza, makadirio makubwa ambayo hayalingani na biashara yako. Sasa ukishaambiwa wewe unatakiwa kulipa milioni 600, mtaji wako ni milioni 30, Mheshimiwa, hapo huwezi kuanza kuomba kwamba bwana mwenzio hapa sina hela, kwa hiyo mnakaribisha mazungumzo. Lakini ingekuwa ni kodi ambayo inalipika, wala hakuna haja ya kuzungumza na mtu wa TRA. Ni kunyoka tu kwenda benki. Siku hizi tena hakuna haja ya kwenda hata TRA, unalipa juu kwa juu, hela zinaingia serikalini, umemaliza. Alafu kitu kingine, makadirio ya siku za nyuma. Unafanya biashara yako miaka 5 6, unatoa provision, unalipa, unatengeneza hesabu, unafunga mwaka, wanakupa final statement, unamaliza. Lakini baada ya miaka 3 4 wanareview, wanasema wewe hukulipa kodi vizuri. Mbona tulikuwa tunafunga mwaka wote vizuri, imekuweje leo unanirudisha tena nyuma? Na mara nyingine sasa wanakukuta katika kipindi kibaya, Mheshimiwa Rais, wewe mtu umeshafilisika, wanakuambia sasa lipa milioni 30. Kwa kweli msemaji mmoja amesema humu, sisi hasa wafanyabiashara wenye umri mkubwa, Mheshimiwa Rais, bio imepanuka. Imepanuka kabisa, tukitupima humu ndani labda vijana tu ambao watapona. Mimi na umri wa miaka 60 sasa hivi, yani hata ninaposimama hapa nahofia kwamba huko mbele labda wanaona wanasema, wewe mzee tena umeanza. Kwa hiyo mimi naomba ulinzi wako Mheshimiwa, kama nikienda kukabwa huko, ili geti hapa liwe rahisi kwangu kuingia, ili niseme yale niliyosema kule yamenikuta. Eneo lingine, kwa nini tunatoa rushwa? Ni sheria ambazo hazitekelezeki. Kuna sheria kweli sisi tunataka tukate risiti, wala tukatai kukata risiti, kutoa risiti ni haki, inatakiwa tufanye hivyo. Lakini mtu amenunua sabuni katoni moja 10,000, bahati mbaya hajatoa risiti au mnunuzi hajadai risiti. Mnunuzi mama wa kawaida tu anaambiwa alipe milioni 1 au milioni 1.5 kwa kutodai risiti. Hivi hiyo sheria inatekelezeka mkuu? Au mtoa duka, duka lake ni la milioni 3, ameuza hiyo sabuni, anakwambia wewe hujatoa risiti, ni milioni 4 mpaka milioni 4.5. Kweli najua mliweka hiyo sheria ili kudhibiti wale wakwepa kutoa risiti, lakini hiyo sheria haitekelezeki. Inakaribisha mazungumzo baina ya afisa wa TRA na muuza duka. Mheshimiwa Rais, mimi najua wewe unajua zaidi hata tunavyojua sisi kuhusu hawa TRA, unajua vizuri tu, ila labda muda mimi naona utoshi. Hawa watu kila mtu hapa na kidonda chake hapa, ilitakiwa kila mtu aseme, ndio ungeona upana na ukaona kodi na hujumiwa kiasi gani. Hakuna mfanyabiashara anayetaka asilipe kodi. Tunajua kodi ndio inafanya nchi yetu iendelee, lakini fedha unazopata we Mheshimiwa Rais za kodi, haki ya Mungu, inawezekana kama sio theluthi mbili, moja inawezekana inapotea. Mara nyingine naweza kusema hata nusu kwa nusu. Maana ukiambiwa milioni 600 mnashuka mnashuka mnafika 60, unaambiwa sasa 30 weka hapa, 30 tutalipa huko. Ndio tunapofanya, tusikudanganye. Ili upate mapato. Kilicho naona wengine wakutaka kusema, walikuwa wanasema kilichojificha TRA, kilichojificha, hawasemi kwamba baadhi yao sio wazuri, ni wala rushwa. Mimi nafikiri hawa watu tunapowaajiri lazima waitwe Ikulu waapishwe kwamba hamtapokea rushwa, ndio mpeleke mkoa fulani akawe afisa wa TRA. Labda wataogopa, lakini hivi mnavyoteua vijana hawa, Tena bora ukienda kwa wakubwa, wakubwa wanajitambua, wanakusikiliza, mnamalizana. Lakini hao wadogo wa mitaani hawa, mheshimiwa, ni shida, ni shida kabisa. Eneo jingine labda ni declare, mimi ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wa mahoteli Mbeya. Eneo lingine ni hili la service levy. Wanasema service levy iwe kuanzia service levy iwe 0.0% isizidi 3. Sasa wao wamekamatia kwenye 3. Kwa nini wasituwekee 1? Wanasema isizidi 3, wao wamekamatia kwenye 3. Kwa hiyo hii nayo ni bugudha. Na hii service levy, niseme ukweli, kama ukiona kule kuna milioni 5 ujue 2 3 umepigwa. Maana inakaribisha mazungumzo. Maana wanachofanya wao wanaangalia mauzo, turnover, ndio wanakuchaji pale. Sasa ukiona kubwa inabidi mkae pembeni mwanze kuzungumza. Alafu kitu kingine kwenye TAMISEMI kuna hoteli levy. Hoteli levy, sheria ya jiji au halmashauri wanakusanya ile kodi, wanasema 10% ya mauzo, sio ya faida. Ina maana hiyo siku umekusanya 100,000, 10 waache pale. Hii nayo ni kandamizi. Hawasemi 10% ya faida, wanasema 10% ya mauzo. Mheshimiwa Jafo yuko hapa, kwa kweli naomba aijibie, imekaeje hii? Hawajatoa sabuni, hawajatoa wafanyakazi, hawajatoa matumizi mengine, mnagawana kama vile mlichanga.
Haya, asante sana mzee wetu wa Mbeya.
Asante.